Ni yule yule Smart B yuko kwenye pindi lake pendwa, nakwambiaje, hii inaitwa Talk Show. Leo ndani ya kipindi kuna ugeni mzito ambao Watanzania wanajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimehappen. Mambo vipi Madam Zuu, habari ya siku?
Poa. Mimi hapa. Nzuri.
Mzima wewe? Hey, umekuwa busy sana, simu hazishikwi siku hizi eh?
Ah, no, kazi si unajua mishemishe mjini.
Mambo yanaendaje lakini?
Ah, mambo yanaenda poa.
Ni good. Yo, mimi nakufahamu ka Madam Zul, ila leo ndo mara ya kwanza pengine watu wanatamani kujua, wanataka kujua huyu ni nani ambaye tunamuona kwenye talk show. Unajua pindi la vijana.
Okay. Mimi ni Da Zuli, wengi wananijua hivyo, jina la kuzaliwa la wazazi wangu Zuena Duncan, lakini ni msanii. Nadhani wengi wananitambua hivyo kama msanii.
Wengi tunatambua kama wewe ni msanii. Mmoja kati ya kazi ambayo mjini kulikuwa kumechangamka, yaani ukiwa ukiongelea Zuu basi ulikuwa unaongelea house girl, basi ni moja kati ya kazi ambayo kiukweli mjini ilikupokea vizuri.
Girl.
Lakini ukiachana na ile kazi, ni kazi gani nyingine ambayo ilikuwa imekupeleka viral?
Ukiachana na house girl.
Ukiachana na house girl.
My destiny.
My
Destiny.
Destiny. Okay, ni moja kati ya kazi ambayo ilifanya vizuri sana sana sana. Zuri. Hivi kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho hupendi aidha kufanyiwa au kufanya?
Mimi sipendi vitu viwili. Sipendi kuongopewa. Na kingine ni cha ajabu sana. Najua watu watashangaa, lakini sipendi kuomba msamaha. Ah, no, kazi si unajua mishemishe mjini.
Mambo yanaendaje lakini?
Ah, mambo yanaenda poa.
Ni good. Yo, mimi nakufahamu ka Madam Zul, ila leo ndo mara ya kwanza pengine watu wanatamani kujua, wanataka kujua huyu ni nani ambaye tunamuona kwenye talk show. Unajua pindi la vijana.
Okay. Mimi ni Da Zuli, wengi wananijua hivyo, jina la kuzaliwa la wazazi wangu Zuena Duncan, lakini ni msanii. Nadhani wengi wananitambua hivyo kama msanii.
Wengi tunatambua kama wewe ni msanii. Mmoja kati ya kazi ambayo mjini kulikuwa kumechangamka, yaani ukiwa ukiongelea Zuu basi ulikuwa unaongelea house girl, basi ni moja kati ya kazi ambayo kiukweli mjini ilikupokea vizuri.
Girl.
Lakini ukiachana na ile kazi, ni kazi gani nyingine ambayo ilikuwa imekupeleka viral?
Ukiachana na house girl.
Ukiachana na house girl.
My destiny.
My
Destiny.
Destiny. Okay, ni moja kati ya kazi ambayo ilifanya vizuri sana sana sana. Zuri. Hivi kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho hupendi aidha kufanyiwa au kufanya?
Mimi sipendi vitu viwili. Sipendi kuongopewa. Na kingine ni cha ajabu sana. Najua watu watashangaa, lakini sipendi kuomba msamaha.
Hupendi kuomba msamaha. Kwa nini huo umekosea afu isiwe rahisi kuomba msamaha, wakati tunaamini siku zote kwamba neno msamaha lina thamani kubwa sana?
Ah, no. Hebu nile embe kwanza.
Afu leo nimetembea, kumbe ukulima mzuri sana.
Unajua? Sio kwamba sipendi, nikikosea sipendi kuomba msamaha. Hapana, nikikosea napenda kusema nisamee. Ila sipendi nikosee ili niseme nisamee.
Na ndio maana ukosei.
Yaani kwao najitahidi sana nisiwe nakosea. Na sipendi kuomba msamaha kwa sababu nishaiomba sana msamaha. Yaani naomba sana msamaha afu sisamehewi. Mimi hicho kitu waga kinanikera. Unajua mtu unavyoomba msamaha maana yake unajutia. Kwa mtu unakuta unamuomba msamaha muda mrefu afu akusamehe.
Sasa ya nini upende hicho kitu?
Ni nyimbo gani ambayo nikikupa uchague? Ni nyimbo gani ambayo huwa ukikaa unaisikiliza sana?
Nyimbo ambayo unaisikiliza ya Mbosso.
Nyimbo ya Mbosso. Mbosso hapa katikati amekuwa na album. Ni nyimbo ambayo inatoka kwenye album ya Mbosso.
Hapana, no, ni sio hii albamu mpya, ya zamani. Ile haijakaa sawa. Ni wanahitaji ile penzi limevuja tena.
Penzi limevuja.
Limevuja tena.
Tumwache Mbosso Khan. Yo, tunamwacha Mbosso Khan na ukani wake. Issue ni kwamba sasa, issue ni moja. Vipi sanaa saizi katika upande wa Tanzania, sanaa yetu imefika pale?
Haijafika, lakini inazidi kukua kuelekea pale watu wanapopahitaji. Inazidi kuboreshwa, ni tofauti sanaa ya zamani na ya sasa hivi. Nadhani hata wewe mwenyewe unaona.
Ya, kumekuwa na mabadiliko sana kwenye tasnia ya filamu.
Yeah. Yaani unajua inabadilika. Tunatoka kwenye sanaa ya kina Johari, tunakuwa, tunakuja. Unajua zamani kulikuwa na single movie, tunaita zile filamu fupi, part 1, part 2, lakini sasa hizi tuna tamthilia, tuna mpaka season 4, season 5, watu wanaenda kwa episode siku hizi.
Nimepitia pitia kwenye mtandao wako wa kijamii, nimeona umevaa nguo moja hivi, umevaa nguo moja ambayo inaashiria kama kuna jambo linafanyika. Ni nguo ambayo Kiafrika Afrika fulani hivi. Ile wapi ile? Ile wapi ile?
Ile bana ni Matundas. Inaitwa Malkia wa Kijiji. Ni filamu ambayo inafundisha mambo mengi sana ya kijamii na the way wazee wetu walivyokuwa wanaishi zamani. Kwa hiyo imebeba uhalisia wa Kiafrika. Kwanza mwenyewe unaonaje?
Nimebahatika na mimi kuifuatilia baada ya kukuona wewe unaposti sana picha zako kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimevutiwa kutaka kujua kwamba Zuu wapi, Zuu chimbo gani? Kumbe mwanangu saizi umejitupia matunda.
Yes, Matundas pale. Unajua ile filamu ni kali, tuache tu uongo. Wewe mwenyewe ukiangalia zile picha ni vipi?
Mimi sitaki kukuwa mshuhuda sana. Naamini mpaka unafanya sanaa kulikuwa na mtu ambaye ndo kioo, mtu aliyokupa hamasa ya wewe kuchangamkia fursa ya sanaa. Ni nani, ni msanii gani unamchukulia kama kioo kwako?
Ukisema mtu yaani inamaanisha ukisema mtu ambaye amenipa mimi kwamba ni na mimi niseme naweza kuigiza, mbona na mimi naweza kufanya? Alikuwa ni Jennifer na Patrick kipindi cha Kanumba walivyokuwa watoto, na mimi nilikuwa mdogo, nikawa nasema kama hawa wanaweza mimi nashindwa nini? Mbona mimi naweza, nikahamasika. Lakini baada ya kuingia kwenye sanaa, nisiwe tu muongo, namtazama sana Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel.
Yes, natamani, yani napenda anachofanya. Ni mdada ambaye yupo simple lakini anafanya vitu vikubwa sana.
Ya, inakuwa inapendeza na ni kitu kizuri, kwa sababu ili ufanye kitu ni lazima kuwe na kioo mbele, ujitazame kwamba okay, hapa hapa hapa. Yes. Zuu, una mahusiano? Naam.
Abe.
Ndio, si unajua mashabiki wanataka kujua, na kitu kizuri ni kwamba una mahusiano.
Hapo kwenye mahusiano bwana, mimi sijui nina mahusiano, sijui sina, maana mwenyewe mahusiano yangu siyaelewi.
Yaani
Sijui nina mahusiano, sijui sina, maana mahusiano yangu mwenyewe siyaelewi, yanalegalega kwanza. Hayajasimama kwenye njia.
kwa nini asisimame?
Si unajua kuna changamoto, kwa changamoto za hapa na pale ndio zimefanya yasisimame kwenye njia kwa sasa hivi. Inshallah Mungu akijalia, yakisimama yakiwa yapo live, watu watajua.
Ya, na mara nyingi sana naonaga vitu vyako utakagi sana kuweka public. Ni mtu ambaye unaficha ficha sana.
Yes.
Na ni muda gani umetumia kujitafuta?
Hello, nimeaswa. Blaza, nimesota. Unajua nimesota? Hai, nimeaswa. Mpaka nakuja kuwa dada zuri. Najipata na mimi najijua sasa mimi ni dada zuri.
Hivi wakati director anakuja anakuambia kwamba Zul, kwenye hii house girl utacheza kama mfanyakazi wa ndani, Ilikuwaje kwako siku hiyo?
Nilichukia kambi zima. Wasanii wote waliokuwa wamekaa kujadili hiyo movie niliwakasirikia. Yaani nilikuwa nawaza, why mimi ndo nicheze house girl? Yaani kwamba mimi sura yangu ndo imekaa kama mfanyakazi sana wa ndani, au wengine hapana. Lakini kumbe bwana director alikuwa ameona mbali.
Hivi ni sini gani ambayo wakati una shoot ilikupa wakati mgumu sana?
Hiyo ni sini ya chumbani, nilikuwa na Madam Kendi pale na Kakakai. Kakakai nimetupa dawa ambazo anatumia Kakakai, lakini zilikuwa zime expire. Hicho kitu madam alikuwa akielewi, alinitia bonge mkofi.
Ulikuwa kweli, maana ule sijui ni mkofi ule.
Alinitia bonge mkofi, nililia serious.
Tegemee nini kwenye kazi zako mpya ambazo zinakuja hivi karibuni?
Mimi naweza nikawaambia mashabiki kwamba wategemee vitu vizuri vya moto zaidi ya walivyoviona. Maana mambo yanayokuja ni pambe, sio mchezo. Yaani mambo yanayokuja yako fire. Da Zuli ni yule yule, ukimwona amebadilika, amebadilika kidogo tu.
Leo kwenye talk show tulikuwa na Zul. Kwa hiyo tunaendelea kufanya vitu vingi ambavyo jamii huwa inafanya na sisi kama vijana tuna jukumu la kufanya. Sio kwa ujanja wangu wala sio kwa uelevu wangu. Nyuma ya kamera Last Sina.